Mwijaku inakuwaje?
E bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu. Unajua sisi tunapata nafasi ya uhai wa kuhema, kuamka salama, kwa sababu wangapi wapo mahospitalini. Kwa hiyo sisi tunapata nafasi ya kuamka salama vizuri. Unamshukuru Mungu. Kama hivi nimetembea kwenye makampuni yangu ambayo nafanya nayo kazi na zurura tu saizi. Na wakagua vipi biashara inaendaje. Ndio utamaduni wangu mimi, kampuni ninayofanya nayo kazi huwa na taratibu, lazima nipite niangalie biashara inaendaje. Utamaduni wangu mimi.
Peji yako naona imechafuka sana kwa maana matangazo mengi sana. Deals zinakuja na nini?
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah. Na mwakani mwezi wa pili inshallah nitawaalika kwenye kishindo cha kwangu mimi. Nyinyi mtakuwa wa kwanza ambao nitawaalika. Ndio kaa karibu na ukurasa wangu. Nitawaalika.
So kidogo hapa ni Swahili Ceramic.
Swahili Ceramic hawa ni miongoni mwa kampuni kubwa ambayo inasambaza bidhaa za Rack Ceramic. Kwa mimi ni balozi wao. Kwa hiyo hii kampuni Rack Ceramic zinatoka nje ya nchi, Dubai huko. Lakini sasa Swahili Ceramic ndio wakala wa Tanzania. Tulikutana nao Dubai, nikaja hapa kwenye hawa ni wanasema dealers, wasambazaji wao. Kwa hiyo mimi mkataba tuliusainia huu Dubai tukiwa Burj Khalifa. Kwa baba yao hawa vijana na wenyewe.
So turudi kwenye maisha yako ambayo unayaishi. Wewe umekuwa unasema siku zote ni mtu unayefuatilia maisha ya watu. Ndo kazi yako.
Ndio kipaji nilichokuwa nacho, na sio dhambi kusema nina kipaji cha kufuatilia maisha ya watu, ni sehemu yangu ya maisha. Ni sasa kama wewe kazi yako kumfuatilia mtu upate content kwake. Kwa mimi kazi yangu nikiamka ni kuangalie una changamoto gani. Je, kweli Shilole na mumewe alikamatwa kama inavyosemekana? Alitoa kwenye kalandinga yeye kaenda kumtoa. Kwa hiyo mimi nachunguza tu hicho. Ndio maisha.
Hapo hapo kwenye story ya mume wa Shilole, umegundua nini baada ya kuchunguza?
Nikagundua tu ilikuwa bahati mbaya kwa sababu walikamatwa watu wanaofanya ule ushoga, wanaosupport ushoga. Sasa katika kukamata yeye alikuwa kameramani, wakamrundika kutokana na kamwili kake, wakamrundika naye wakamtia mule. Baadaye wakasema jamani, hapana, huyu hajihusishi na ushoga huyo. Ndio akamtoa. Kwa hiyo ilikuwa bahati mbaya tu usiku kalandinga alivyoenda, yeye alikuwa yupo pale kwa ajili ya kupiga picha. Kwa alivyokuwa anapiga picha, polisi wakaja kusema tunadili na wale wana support ushoga. Wanajihusisha kasa wale mashoga. Kwa hiyo wakati wanawarundika watu kwenye gari, ingia ingia, katika kurundika, twende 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 bwana. Romi naye, Romi 3D naye wakabweka mle ndani. Kwa hiyo Hamad tunakumbuka jamani, yule aloingia Romi naye yupo, mimi mpiga picha. Sasa wale hawaelewi, mimi mpiga picha, mimi mume wake Shilole. Kwa hiyo mpaka baadaye Shilole akasema hapana, huyu mume wangu jamani, msimuingize huko. Wakamtoa, amemwachia. Kwa hiyo hiyo nilijihakiki, Shilole alitumia simu moja tu akaachiwa.
Timbwili la Zari kipindi kile aliandika ujumbe mrefu sana, najua uliuona, akilalamika kile ambacho kimetokea kwenye show yao ile reality TV show.
Zari anatakiwa aelewe. Mshapata eh? Kujimwambafai kutuprove kuwa yeye amemalizana na Diamond, analea tu watoto. We don't need that. Yaani kama aliachana na mtu mwache aishi maisha yake. You don't need, hata kama akikumention wewe utabaki kuwa ex. Sawa sawa, mimi leo niache kumtaja Recho, niache kumtaja Tatu Swedi, niache kumtaja Mariam Mogela, ni wanawake ambao nilipita nao kimahusiano. Yaani hiyo historia huwezi kuibandua kwangu. Kwa hiyo utabaki kuwa ex, utabaki kuwa kumbukumbu, lazima nikuzungumzie. Na ubaya zaidi amezaa naye, lazima wewe uwe evidence, lazima akutumie kama vivid example. Kwa sababu wewe umepata umaarufu kupitia Mwambino. Kwa hiyo Mwambino naye anaweza kukuzungumzia vyote, kwa sababu umaarufu wako umetokana na Mwambino, aliweza kukupepetuate. Nani alikuwa anamjua East Africa nani Zari? Kuna mtu alikuwa anamjua? We don't need her. Tulikuwa tumuhitaji kwa sababu tulikuwa na warembo wetu.
Akasema yeye ndo alisema kwamba alimsaidia Diamond kufahamika Afrika Mashariki. Wewe kwako vipi?
Hapana, hapana. Tena hiyo Mwambino inawezekana mapungufu yake, lakini kwa hilo ni muongo. Mwambino alikuwa anafahamika East Africa tayari, kwa sababu Mwambino alikuwa introduced East Africa na kina AY na Mwana FA. Wao ndio watu wa kwanza walikuwa wanafanya collaboration na kina wale wasanii wa Kenya wale. Nani kaka na kina Amani. Unakumbuka? Wale ndio wali introduce, waliunganisha East Africa. Kina AY, kina Amani. Kwa hiyo Mwambino alishaanza kufahamika mapema kabla yake. Asituongee uongo. Asiweke Vingereza vingi. We don't need her anymore. We don't need her. Yaani anatakiwa a behave, yeye aishi na maisha yake, atuachie Mwambino wetu. Sisi tunajua ni mchafu, tutapambana naye wenyewe, lakini we don't need her. Anapokuja kuja huku mbwembwe ikaeka unaika masurgery. Wewe mwanamke unajifanya una hela, una surgery tatu. Angalia yule Fantana ana surgery 21, yule ana hela. Surgery 21. Wewe una surgery tatu unasema una hela. Hela sio kwa hapa my brother. Mimi na Zari pengine naweza nikamtunza na familia yake. Kipesa. Financial I'm so good. Mimi na mwanamke ana hela. Wewe mwanamke wangu unaweza kumfanisha na Zari? Mke wangu hajaenda surgery. Huwezi kumfanisha mke wangu na Zari. Mwanamke ana surgery tatu. Mimi mke wangu hana surgery, natural. Mwili umekatika kila kitu na ana pesa. Na pesa zake za halali.
Alisha sana mkalisha Zari.
Sasa unauliza taarabu wewe mke wangu unaweza kumfanisha na Zari? Mwanamke ameenda surgery mzee vile. Wewe unamjua mke wangu vizuri wewe? Ushakutana na mke wangu vizuri wewe?
Wewe unamjua mke wangu vizuri? Wewe unamjua mke wangu vizuri wewe? Wewe unamjua mke wangu vizuri? Eh? Wewe mdogo unamjua mke wangu vizuri wewe? Wewe unamjua mke wangu vizuri? Unamjua mke wangu vizuri? Nakuuliza, unamjua mke wangu vizuri? Sasa unaweza kumfananisha na Zari? Hajaenda surgery huyu. Hajaenda surgery hata moja, na amezaa hapo. Hivi na ana hela, nakumbuka tu, nakukumbusha tu, mhasibu huyu. Auditor huyu wa makampuni zaidi ya 8 kila baada ya miezi 6, auditor huyu anawafukuzisha watu kazi, anawafunga watu kwa mahesabu yake akitoa tu. Huyu na CAG hawana tofauti, wote wana elimu moja. Nakukumbusha tu.
Okay.
Auditor huyu na ana hela. Haya, Zari aliye kumnunulia Mwambino kitu gani? Gari ashakumnunulia hata gari?
Lazima anunuliwe.
Kwani mimi kazi ninayofanya nashindwa kununua gari? Mpaka mke wangu ananunulia. Nakuuliza wewe. Kwani mimi kazi ninayofanya nashindwa kununua gari? Wewe nakuuliza. Mshahara ninaolipwa na Clouds nashindwa kununua gari. Lakini kwa nini kanunulia yeye? That's love. Na anaonyesha financial yuko vizuri. Mheshimuni mke wangu, mnatakiwa mjifunze vitu vingi sana, hasa nyinyi vijana mnaochipukia, mnaobale. Mheshimuni sana mke wangu, amefungua njia ya mahusiano mema kwa vijana. Ni mfano wa kuigwa mke wangu. Na ninyi kaeni mjifunze kupitia mke wangu. Akifa ule nyinyi mtapotea wote vijana Tanzania. Chukua from me.
Okay, sawa. Umecriticize alichokifanya Zari kwamba anaonyesha kwamba haja move on. Ndoa yake unaizungumziaje? Kwa sababu watu pia wamekuwa na question kuhusiana na ndoa na nini.
She, ukimove, ukiingia kwenye mahusiano mapya hauwezi kuumiza kichwa kwa ex wako. Ukiingia kwenye mahusiano mapya, ile mahusiano yake ni sinema, ni sinema utuonyeshe sisi. She, mahusiano ya kweli huingia afu ili ukompete umkomoe ex. Unaoa kwa sababu ya furaha ya nafsi yako na moyo wako na Mungu wako. Hauoi kwa sababu ya show off. Yaani nimkomeshe mtu fulani nime move on. Wewe ukimove on tutakuona tu. Hautapauka. Yaani mtu akimove on utamuona tu. Aache surgery, atoe pale tuone.
Ndoa yake unaizungumziaje? Unaikubali hujaikubali?
Ndio nakwambia sio ndoa ile, ni show off. She, ndoa inapangwa na Mungu. Mwangalie yule brother, he is not happy. Amekuja hapa amekaa hivi kama he is not happy.
Okay. Umeshare kwenye page yako leo video ya mashabiki wa Diamond ambao wamekwenda ofisini kwake kulalamika akitaka global album, album mpya. Wengine wanamwambia Diamond acha siasa, fanya muziki. Kuna pengo linaonekana hapa international sasa hivi umepoa na vitu vingine. Ukawaponda wale mashabiki kwamba hawana akili.
Sio kuwaponda.
Kwa nini?
Yaani ni hawana upeo wa kufikiri. Na kama ndo tuna vijana wa aina ile, hii nchi na kazi sana. Yaani kama tuna vijana wa aina ile, upeo wao wa kufikiri ni mdogo, hii nchi na kazi kubwa sana. Hivi wewe, miaka miwili nyuma Diamond alishapotea. Miaka miwili nyuma kutoka sasa hivi, Mwambino alikuwa ameshapotea katika kizazi cha mziki. Alikuwa ameshapotea. Ndio maana umeona hata mahusiano yake yeye na Davido sio mazuri, mahusiano yake yeye na Wizkid sio mazuri, mahusiano yake yeye na Burna Boy sio mazuri. Kama anaweza atuonyeshe last contact au kuchati na Davido, Wizkid au Burna Boy. Atuonyeshe. Kila siku Harmonize anatuonyesha mahusiano yake yeye na Burna Boy. Hivi wanachati, kutwa kucha wanachati, wanaekeana Insta story wanachati. Maana yake mahusiano yao mazuri. Wale wanaangalia mtu ambaye yupo kwenye peak. Wakiona umefeli hawana mpango na wewe. Yule kafeli. Sasa wale wa mashabiki walichelewa kujua kama Mwambino ameshafeli kimziki. Sasa hivi abaki kuwa kwenye uwekezaji, apapatike kwenye uwekezaji. Kwenye mziki alishafeli, na watu wasimlazimishe vitu ambavyo hakiwezekani. Sasa kama leo umchukue Mgunda, kocha wa Simba, umwambie tunakuingiza namba 9 ucheze. Si mnataka kumuua tu. Of course alikuwa anajua kucheza enzi zake, alikuwa mkali. Lakini vile unaweza kumchukua Mgunda kumweka uwanjani. Sio nataka kumuua na pressure kwa nayo. Ni sawa sawa kumlazimisha Mwambino aimbe nyimbo nzuri. Hawezi, umri ushavuka. Yaani fikra inataka, mwili na sauti na kolomelo alitaki. Fikra inataka, lakini mwili na kolomelo alitaki. Akijaribu ndo anaangukia kwenye Zuena, Zuena na na na, ndio hivyo. Yeye abaki kubaki kwenye Bongo Movie. Wale mimi ningeona wana akili wangemshauri bwana, tunaomba uingie kwenye tasnia ya movie. Wangekuwa na akili na wangemsaidia. Lakini wanachokitaka hakiwezekani, watamchana msamba ule, mwisho stress zijimuue aje ajinyonge, kwa sababu wanavyomsema hivi sana. Ndani wanamsema, nje wanamsema, atakuja kujua kunywa sumu afe yule. Wengine sisi tunamtegemea kwenye Wasafi Bet.
Lakini ameandika mwenyewe juzi akasema kwamba sasa hivi kinachomkeep busy ni masuala ya media. Kwa kwenye muziki wamsubiri kidogo.
Achane habari, achane na nisikilize, aachane na habari ya media.
Like
Media inamhusu kitu gani bwana? Kuna kitu gani kafanya cha maajabu ambacho toka imeumbwa dunia, toka tumepata uhuru akijafanya? Kitu gani cha ajabu kafanya ambacho wewe umekaa hapa duniani hakijai kufanywa? Kitu gani? Yaani kitu gani ambacho kakifanya yeye hakijai kufanya toka tumepata uhuru? Kitu gani?
Mambo ya kuleta watangazaji kwa helicopter nani kafanya?
Wewe acha, usiwe mtoto bwana wewe, usiwe mtoto ndugu yangu. Au kwa sababu kulikuwa hamna digital platform. Au mambo kayafanya Ruge Mutahaba. Hivyo unajua wakati Gardner yuko kwenye peak, anatoka Arusha anakuja Bongo, unajua alikuja na usafiri gani? Gardner yupo kwenye peak, anatangaza Bongo Flava, Nyuki DJ. Unakumbuka Nyuki DJ yule? Kulikuwa hamna digital platform. Nyuki DJ, unajua Nyuki DJs wakati Gardner anatoka Arusha anakuja hapa alikuja na usafiri gani? Alikuja na private jet yule. Unasema helicopter hii takataka. Anawapeleka watu wanavyotaka, usiuchafu takataka. What we need is ni content. What do you have? Unawalisha nini watu? Yaani una kitu gani? Kwa anachokifanya ni marudio, hakuna useme nipo siku ni media, hakuna kipi alichokifanya. Vilishafanywa na manguli wa media sasa wametangulia mbele ya haki. Wewe tunachofanya sisi ni kukopi na kupesti. Mtafute Gardner kwa muda wako, muulize mara mwisho kupanda private jet wakati uko kwenye media lini? Wakati anatoka Arusha analetwa Dar es Salaam kufanya Bongo Flava. Nyuki DJ ndio hapo kwenye moto kina Muli B. Mtafute DJ mmoja aitwa Muli B. Alikuwa safari yake yote ana misafara ya gari 5, Muli B. Sasa hivi tayari ana mihela yake kawekeza huko mbali Zambia wapi yuko sasa hivi anakula mapensheni yake. Anachofanya ni kukopi na kupesti. Vitu wewe kuna mtu anaweza akavunja heshima ya Gardner. Kuna mtu anaweza akavunja heshima ya Muli B DJ. Nani asijua Muli B, Nyuki DJs? Watu wote ma DJ sasa hivi wanamkopi Muli B, Nyuki DJs. Sasa unataka kusema kitu gani kipi akifanya? Wewe unajua Gardner kako ni mic. Unamkumbuka Gardner au Bidazen Nzira anachipuliwa na Gardner anakaa kwenye mic. Wewe ulikuwepo? Kina Kelly, unawajua wewe? Sasa unasemaje kafanya kitu? Wale ndio wamefanya industry imesimama sasa hivi. Radio zimesimama, media zimesimama. Unasema takataka anazofanya hizi. Hizi takataka hata wewe unaweza ukaamua kuzifanya. Nyinyi ndio watu ambao si mlidanganya kuna helicopter iko wapi? Kuna ndege iko wapi? Simama niwaambie ndege sio kwa hapa. Si mlidanganywa nyinyi waandishi, mliitwa ndege nishailipia ndio inakuja. Si mlidanganywa? Mkakaa kwenye media, wewe mnakaa kwenye SNS. Yes, helicopter iko wapi ndio inakuja na paka rangi, sijui inabadilishwa makoti. Mimi nilisimama niliwaambia helicopter au ndege private jet sio kwa hapa. Kila mtu analo. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Wewe unajua parking pale shilingi ngapi? Hapa ndege anamiliki Try Again, Salim Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba ndio anamiliki helicopter. Unajua gharama ile inayomtoka pale? Mimi sio namuona analipa invoice ya kulipa parking per day pale airport pale. Parking per day. Uchague pale au uchague Seacliff. Parking kwa per day gharama zake unazijua? She, kuna vitu unaweza ukaongea. Sasa mimi leo niseme tu, jamani mimi naenda kujenga nyumba angani. Waandishi wa habari mkalibeba. Yeah, Mwijaku anakwenda kujenga nyumba angani, anakwenda kuishi angani. Ndio mlichodanganywa. Na mmekuoje? Wewe katika peji yenu mlipost kuhusu helicopter. Helicopter ndege iko wapi?
Sikia nikwambie.
Tuanze ndege nijibu.
Tuanze kwanza na kwani nakwambia tulichokisema.
Ndege iko wapi? Nijibu kwanza, ndege iko wapi?
Nitakwambia tulichokisema.
Ndege iko wapi?
Sikiliza nikwambie tulichokisema sasa.
Helicopter iko wapi? Nikuulize.
Unataka kunisikiliza, si ndio? Sikiliza basi na mimi nikwambie. Tulichokisema sisi hatujawahi kuconfirm habari yoyote. Sisi tunaandika kama ni habari za kusadikika kama unavyoweza kuandika habari nyingine.
Sasa kwa nini ngoja mimi leo nitaposti na kwenda kujenga nyumba angani na ole wenu msiposti.
Sikia nikwambie, wewe
Mwijaku anakwenda kujenga nyumba kwa sababu ni vitu huwezi kuripoti, sio story hiyo. Unaona, kwa sababu ni uongo. Kwa nini ubalize bando umalize kwa kuna habari nyingi. Sasa hivi tuna habari za bandari, watu hawana uelewa wa bandari. Tunaposema tunamruhusu mwekezaji aje kuwekeza kwenye bandari yetu, tunataka tutoe elimu ya wazi.
sawa, nakuulizaje?
Sasa kwa nini usiweke vitu vya maana unaenda kuweka mtu eti ananunua ndege? Ndege sio kwa hapa.
Nisikilize, sikiliza Mwijaku. Wewe unaamini Diamond hawezi kununua ndege? Mimi naamini. Kwa namna ambavyo amefika, kwa level alizofika, I believe wanaweza.
Yaani wewe unaamini anaweza kununua? My brother, naona heshima na mimi, ngoja kwambie, heshima na mimi unataka kuivunja.
Maintenance ni kitu kingine. Sikiliza, sikiliza Mwijaku. Sikiliza Mwijaku.
Mimi nakuheshimu sana wewe. Kama uwezi ondoka. Unakoniheshimu. Kama unaamini vitu vya kijinga na wewe ni msomi na kuamini msomi una IQ kubwa na kuthamini na kuweka katika level ya watu ambao wana ufahamu ni tunu ya taifa hili. Sasa kama una kwa umenidisappoint, na kuheshimu umenitoa na nafuta namba yako. Umenitoa thamani, nafuta no. Yaani unaamini vitu vya kijinga. Unaamini vitu ndugu yangu vya kijinga. Kuna vitu kichwa chako kinatakiwa kihifadhi vitu vya maana. Kichwa chako kinatakiwa kichambue vitu vya maana. Usianze kuchambua vitu ambavyo hakusadikika. Basi andika hapo, mwandike Shaban Robert. Andika wasifu wa shairi ya Shaban Robert. Andika. Kwani hivi vitu vinatokea leo? Sikaviandika. Kwa kuna vitu usiviweke kichwani mwako, uruhusu ubongo uchukue vitu vya maana uweze kupambanua vitu ili uweze kufika mbali. Ukianza kuruhusu ite naamini kwa uwezo wewe, yule ana uwezo gani? Ana bilioni 1 benki yule. Milioni 500 anayo benki. Cash milioni 500 benki anayo. Acha kuamini vitu hivyo ndugu yangu.
Kwa nini asiwe navyo kwa vitu ambavyo vinaonekana na miliki?
Sasa ndege iko wapi?
Ndege wapi? Timbulo yule pale alinunua ndege South Africa. Alishindwa kuivusha hapo kwa sababu ya kodi tu. Timbulo alinunua ndege. Sasa anafuga kuku Timbulo. Kafuga kuku akaenda South Africa. South Africa ndege helikopta wanamwagia kwenye maepo, mashamba ya maepo. Yaani helikopta zinatumika kumwaga mbolea na dawa za wadudu kwenye mashamba ya apple. Timbulo alienda South Africa wakati Timbulo yupo kwenye peak, akanunua helikopta. Kashindwa kuikomboa hapo, kodi, kaiacha kaiuza. Imekuwa mali ya shirika. Timbulo yule. Ingekuwa ndege sio kitu. Alafu nikwambie ndege ni jinsi namna ya kuitumia na namna wanasema ya kuitunza ndio gharama. Ndege South Africa unanunua, lakini namna ya kuileta hapa, parking yake, gharama zake, uangalizi wake, sio kitu gani hichi na hichi, zile ndio gharama ambao watu wanakimbia. Uliza kampuni za helikopta hapa zipo ngapi? Iko moja tu. Na mtu anayemiliki helikopta hapo wangapi? Wako wawili. Salim Try Again ambao anamiliki na kila siku inawashwa. Unajua mafuta yake bei gani? Hilo ndio tajiri sasa. Akisema nimeamua kitu fulani, nimesema Salim Try Again. Wewe unamjua vizuri. Kaa naye muda, kaa naye. Mimi napata naye muda, nazungumza naye. Yule ana hela, anataka kujionyesha. Hata kusema anatembelea gari 0 kilomita. Hata kusema mtu unaenda kununua gari used useme na sasa na mimi tuna tofauti gani? Wewe una Dubai, mimi nanunua Japan.
Lakini sasa mbona maneno yao huwa umwambie ukikutana naye?
Namwambia.
Naona sometimes unapanda gari lake pia.
Na nilipopanda nilisema wewe shahidi cameraman, nilisemaje na hii gari? Mbona breki zinapiga kelele? Sikusema siku ile. No, mimi ni mkweli, nilimwambia hii gari mbona breki zinapiga kelele? Ukibisha niambie. Sikusema hivyo. Nilimwambia mbona breki zinapiga kelele, zinakuangua. Hii gari kweli mpya? Akaanza kucheka cheka. Lazima tu wa kweli, acheni nyinyi mnapomsifia mtu, msifieni mtu kwa vitu vizuri. Na mnapomkosoa mtu, mkosoeni mtu ili aweze kupiga step. Mfano kama Vunja Bei. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwambia Vunja Bei aache. Lakini watu wote wanaomzunguka Vunja Bei, kina Too Much Money, Big wale, sio kina Mapua, wote wanamsifia. Vunja Bei una mwanamke huyu leo, kesho mwanamke huyu. Tajiri, tajiri unalala pazuri, tajiri unalala. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwambia acha, usipoacha hutokuwa rafiki yangu. Mimi mtu wa kwanza nilimwambia acha Vunja Bei. Vunja Bei huyu hapo kaacha. Huyu hapo kaacha. Kuna mtu alitegemea Vunja Bei anaweza kuacha katika ulimwengu huu, namna alivyokuwa anaishi Vunja Bei. Saa 8 za usiku yupo kwenye mabahaya, yupo huku, yupo. Sasa hivi Vunja Bei unamwona anapuyanga. Mimi nimwambia lazima ukue. Ongeza ufahamu wako. Unapokuwa lazima upunguze watu. Ili ufanikiwe lazima upunguze watu. Punguza watu unnecessary, yani wale watu ambao wanakuja kwako kwa sababu ya bata, wanawake, punguza watu wa staili hiyo. Wakaribishe mtu anayekuja na kuzungumzia kuhusu biashara, anakuambia changamoto ya biashara, anataka kuwekeza hapa, anataka kuwekeza hapa, anataka. Ongeza watu wa hivyo, utaona na wewe utagrow. Sasa hivi amechaguliwa kwenye kamati ya kuleta suluhu ya wafanyabiashara na serikali juu ya kodi. Sasa angekuwa anazurua na wale watu na upata nafasi kama hiyo. Kwa mimi ni mtu wa kwanza nilimwambia, na mimi Vunja Bei saizi katoka kunipigia na nishukuru MWIJAKU, naendelea kukushukuru. Nimeongea naye dakika kadhaa. Ngoja wako unaweza kujua ni uongo. Nimeongea naye dakika ngapi hizi kapiga? Dakika ngapi hizi? 12. Usionyeshe namba ya watu. Dakika ngapi hizi? 12. Ananishukuru, naendelea kukushukuru MWIJAKU. Naendelea kukushukuru MWIJAKU. Wewe ni rafiki wa kweli, ulisema. Mimi nilimuita ilikuwa saa 6 usiku, nimemuita nyumbani kwangu, nikamwambia Vunja Bei unataka kufanya birthday ya nini? Umri wako uliokuwa nao, acha mambo ya birthday, waachia watoto. Akaacha kufanya birthday. Zamani Vunja Bei birthday anawaita watu, wananunua mapombe, anakunywa. Wanagonga cheers. Too much money, money, money. Nikamwambia huu ni utoto, waachie kina Whozu. Waachie watoto wadogo. Wewe umekuwa umegrow, lazima ukaribishe. Wewe sasa hivi marafiki zako wawe kina Try Again, wawe kina Mo Dewji, wawe kina GSM, wawe kina Kansela Salah. Mtu kama Salah ni mwekezaji, kijana mwezio, ana mihela. Mungu amemfungulia mihela, awe rafiki yako. Kanisikiliza. Tumeenda Uturuki, tumemuita Silent. Kakaa pale kaongea na boss Salah, amekuwa. Ndio vile. Sasa marafiki alikuwa anaongoza nao walikuwa wamwambie ukweli. Mimi nikamwambia acha, usipoacha huwezi kuwa rafiki yangu. Leo kaacha na ananipigia simu kunisha vitu vya msingi. Bwana MWIJAKU, nimekwama kibiashara. Hivi njia hii nikitumia unaionaje? Naambia hapana, njia hiyo soko limebadilika sasa hivi. Soko linataka vitu ambao mtu anaweza kavaa, anatumia miezi miwili mitatu, ana off you go, anachukua kingine. Soko limebadilika, unafanyaje? Okay, fanya sale. Tulikuwa tunatangaza sale, hajatangaza. Tumetangaza sale pale. Ni mawazo yangu. Unamuonyesha mawazo ambayo kwake ni mtambuka. Sasa watu wanamzunguka Mwambino hawamwambii ukweli. Anatoka huko anaenda kuvaa viatu, anaenda kuvaa maguo, anavaa bana boy meusi, anakwenda kuvaa maviatu ya shilingi 3500, nani Chidi Mapenzi kamtumia, anatudanganya kanunua sijui dola ngapi. Yaani ni vitu vya uongo uongo tu. Sasa itatusaidia nini? Sasa umenunua vitu ghali, inatusaidia nini? Kwa sababu wewe huja kukamilisha kitu cha ukweli, inatusaidia nini? Gari umenunua Rolls Royce used, helicopter, ndege umetudanganya, kila kitu umetudanganya. Tutakuamini vipi?
Lazima apatikane mtu amwambie ukweli. Ninyi waandishi wa habari mngekuwa mnaambia ukweli, mwambie bwana acha urongo.
Lakini bosi wako yule.
Bosi wangu of course, mbona kuna uwekezaji ushaona nimezungumza vibaya kuhusu Wasafi Bet, amenyoka. Kwenye biashara amenyoka, ila kwenye usanii ndo anadanganya. Na siwezi kumuunga mkono kwenye hicho.
Kwa unataka kuniambia hela anayopata Wasafi Bet aweze kufanya hizo vurugu ambazo tunazungumzia hapa, wewe unasema hawezi kuzifanya?
Hela uwekezaji narudi kwenye uwekezaji my brother. Hela ya uwekezaji huwezi kwenda kusema ukafanyia starehe. Hela ya uwekezaji inarudi kwenye uwekezaji. Kama ukisoma ethics za economics wanakwambia why kudai madeni, chelewa kulipa madeni. Hela ya uwekezaji inarudi kwenye uwekezaji. Ukila hela ya uwekezaji ukifanyia starehe, off you go, umeisha. Hiyo nakupa siri moja hapo kama unataka kuwekeza. Hela ya uwekezaji usiiguse. Inatakiwa iendelee kwenye uwekezaji. Wewe utakuja kula nani mwishoni ukishajiunga kwenye hisa sasa ndio unaanza kula magawio kule. Mwisho unakula magawio. Sio huku mwanzo. Eti nimepata faida vivi. Faida unawekeza kwenye biashara. Wewe utakuja kula ukishakuja kununua magawio sasa kule bwana hii ukanunua hisa, ukanunua hisa, kanunua hisa. Kule juu mnaanza kula magawio yako sasa. Pa unachuma. Unashangaa leo yuko Dubai, leo kapumzika, leo kakaa angani kule. Lakini sasa hivi akila ile uwekezaji off. Amekwisha na maji. Kwa lazima mtu umshauri ukweli, watu hawaambiani ukweli. Na ndio weakness moja ya kubwa ya Watanzania, hatuambiani ukweli. Yaani mimi nikikuona napenda nikufurahi. Mfano mimi juzi nimepokonywa gari na mke wangu. Kwa hiyo mimi pia ibidi nidanganye, sijapokonywa gari. No, why? Lazima uwe mkweli. Napanda bodaboda sasa hivi, nimeenda ofisini na bodaboda. Hadi leo natumia bodaboda. Akifurahishwa, akiona tabia nilifanya tabia mbaya, huwezi kurudi kwa mkeo saa 8 usiku. Ni tabia chafu, nilikutana na marafiki wa hovyo, wakanishauri upumbavu. Nikarudi nyumbani kwangu saa 8, mke wangu amelala. Ni tabia ya ovyo, ana haki kunipokonya gari. Sasa leo nidanganye mimi sijapokonywa gari. Gari nimeweka tu, sijapokonywa. No, lazima unyoke. Ukiwa mkweli unakuwa huru. Leo ukiniona na bodaboda utashangaa. Unajua sasa MWIJAKU kapokonywa gari, yupo kwenye bodaboda. Na ofisini unaona nachukua zangu bodaboda naingia ofisini. Ndio maisha yanatakiwa vile. Hadi sasa hivi hajanirudishia gari. Ni vitu vya maisha unatakiwa ukubali. Ukiwa real hautaishi kwa stress.
Timbwili la Rayvanny, Paula na Fahima, kwa sababu unafuatilia maisha ya watu, niambie unalizungumziaje?
Rayvanny ni katika 24, yeye wa tatu. Umepata nafasi, umerudiana na mzazi mwenzio, mmekaa, mmetatua matatizo yenu, mnatakiwa mjenge familia yenu, rudisha bondi mlokuwa nayo, oa, Mungu aweke baraka. Sasa wewe umerudisha bondi ya mzazi mwenzio, unaitwa na ex wako unakwenda, na unajua ex wako anatoka na mtu fulani. Hiyo si tabia ya uchafu, hauwezi kufanikiwa. Niambie msanii gani au tajiri gani alifanikiwa kwa kuwachezea wanawake? Nitajia hata wawili. Zaidi utanitajia wasanii matajiri waliofanikiwa baada ya kutoa fungu la 10 ndio wamefanikiwa wengi. Lakini hakuna aliyofanikiwa kuvua wanawake. Hakuna. Hakuna hata mmoja aliyofanikiwa kuvua wanawake. Yaani wewe umeshaachana na mwanamke. Kwanza umemharibia maisha, umemharibia future mwanamke. Unamfuata wa nini? Kwa sababu yule mtoto baada ya kujua utamu ndio shule akaichukia. Asikwambie mtu, mapenzi na shule havikai pamoja. Aliwahi kusema, waliwahi kusema watu wetu wa enzi, mapenzi na shule havikai pamoja hata siku moja. Sawa sawa na mapenzi kwa kazi. Mimi nimeharibu kazi yangu ya mahusiano, kile kipindi cha mahusiano, kwa sababu ya kuingiza mapenzi. Ya mapenzi kwa Rachel, nilikuwa nafanya naye kipindi, nikaingiza mapenzi, nikaharibu kipindi mpaka leo kimekufa. Unaona kiona kipindi cha mahusiano? Ni vivid example. Nilikuwa ya juu. Huwezi kuchanganya mapenzi na kazi. Sijui unaelewa? Huwezi kuchanganya mapenzi na kazi, ndio kilichomkuta yule. Ile mapenzi na shule amepotea. Sasa kama akashapotea inabidi abaki kuwa modo. Anakuwaje modo? Ajigrow mwenyewe. Ndio maana sasa hivi unaona anakuja na reality TV show, anafanya na Zamaradi, maana yake amejitambua yule mtoto. Lakini sasa Rayvanny amekuwa unaitwa tena Bagamoyo. Kilomita ngapi? Nakuuliza kilomita ngapi? Ametoka huko mjini. Namuuliza alimdanganya nini Faima mzazi mwenzie mpaka unatoka, alimdanganya nini? Ni uchafu. Kwa kuna vitu lazima tuvifokee. Kanikwaza mimi kaniuzi na nilimwambia nikutane naye na kupiga makofi. Ukiamua unifunge vile lakini nitakutia makofi kwa sababu ni mjinga. Sisi tulikuwa tunakuombea, tunafunga na kusali. Arudiane na mzazi mwenzie anapata tabu, mtoto leo huku, kesho huku. That's ni maisha mabaya sana kwa mtoto kulelewa sehemu mara kama ndege anaenda huku anaenda huku. Ni maisha mabaya. Mtoto anaona raha akimwona baba na mama mnacheka, baba na mama mnaongea, baba na mama mnakaa. Ile kwake mtoto anakuwa hata afya ya akili inakuwa nzuri. Ana grow, wanasema ana grow healthy vizuri.
Katika 90% watoto wengi wanakufa wakiwa na umri wa chini ya miaka 30 kwa sababu ya kulelewa na wazazi mmoja. Msongo, anakuwa affected psychologically. Research zinasema 90% watoto wanaofikisha umri wa miaka 30 huwa wanakufa. Watu hawajiulizi anakufa kwa sababu nini. Wengine wanasema makoresto, sio makoresto. Mtoto asilimia kubwa anasema waliolelewa na uzazi mmoja, upande mmoja, wamekuwa affected psychologically. Hata mzunguko wa damu unakuwa unachelea kwa sababu kichwa kinakuwa kina mawazo. Why mamangu alitengwa? Why mimi nilitengwa? Why baba anitenge? Why baba amekuja mkubwani? Yale maswali ambayo hayapati majibu yanampa msongo. Msongo yanazuia mzunguko wa damu kuwa vizuri. Ndio maana kuna vijana wengi unasikia kaanguka chooni kafa, kaanguka wapi kafa. Ni inatengenezwa from the scratch. Kwa hiyo nilimwona Rayvanny katika 24 ni wa tatu.
Alichokiongea Paula akiwachana watu, hata nyie ambao pengine sometimes mnakuwa mnamkosoa na nini, wewe kama miongoni mwa watu ambao unasifia na kukosoa pia, take yako ni nini?
Mimi atakapokosea sitaacha kumsema kwa sababu ni binti, mimi na mtoto wa kike. Mimi ni binti, mimi ni na binti na mtoto wa kike, na yeye ni mtoto wa kike, ni kama mwanangu. Mimi yule Paula hata akae uchi hapa siwezi kumtamani. Wala uume wangu hauwezi kusimama kwa sababu yule ni kama mtoto wangu. Nashangaa watu wenye makamo yangu wanavovua na kumtazama. Mimi ni mtoto wangu Paula. Kwa hiyo nitaendelea kumsema, nitaendelea kumkanya na nitaendelea kuhakikisha anasimama katika misingi. Akifanya kitu kizuri nitamsifia. Kama jana nimemsifia nikamwambia Kajala, katika kitu ulichokifanya kizuri ni kuongea na mtoto wako juu ya mahusiano. Nimependa sana ile. Watu wengi familia zetu tuna lack conversation na binti yako hasa kwenye masuala ya mahusiano. Na amemkumbusha ulichezewa na Rayvanny, sasa hivi upo na Marioo, asikuchezee. Wanasema friend with benefit, uwe kama Marekani, win win. Wewe kwako benefit na mimi ni benefit. Nikapenda nikamwambia Kajala, toka nimekujua kuanzia mwaka 1980 leo ndio umefanya kitu cha mama. Yaani kama mama umevaa usika wa mama kuongea na mtoto wako kuhusu mahusiano. Nilipenda sana.
Na unaonaje mahusiano yake na Marioo?
Bado tuwape kwanza muda kwa sababu wale wote wanasoma na wote waoga wanaogopana. Marioo kawa bahili wa pesa zake na binti kawa bahili kumwambia mahitaji yake. Ndio maana umeona anapambana mwenyewe pasipojulikana, ananunua magari. Marioo hahusiki. Kwa hiyo Marioo kawa bahili. Tuangalie pale atakapojiachia kwa mpenzi wake. Je, wata last longer?
Kwa namna moja ama nyingine, unadhani watu ambao wanakuwa wanamlaumu Kajala kwa malezi ya mwanae, unafikiri wanakosea, wanapatia?
Naweza nikasema wako right. Unajua Kajala alichukua maisha ya umagharibi ambao sio utamaduni wetu. Yaani umagharibi sio utamaduni wetu. Mimi leo unione nimekaa nimemchukua mwanangu tumevaa vipaja hivi, tumevaa vipaja hivi, alafu labda tunacheza hivi. Sio utamaduni wetu. Japo umagharibi ni utamaduni wao. Sasa Kajala aliwahi kutulisha utamaduni sio wa kwetu mapema kabla ya kutuandaa psychologically. Hajatuandaa kisaikolojia kama kuna malezi haya. Watu tunaona malezi ya Kim Kardashian, mwanzo tulikuwa tunatukana, lakini sasa hivi wewe show ya Kim Kardashian ikirudi tu kila mtu anatamani kulipia Netflix kuangalia. Kwa nini? Kwa sababu we love that lifestyle. We love that lifestyle. Kwa sababu gani? Wali to grow. Sasa hivi tunaona they are making money. Likewise kwa Kajala. Amegeuza maisha yake kuwa pesa, lakini mwanzo alikuwa anakosa kwa sababu hajatuandaa. Mimi sikutegemea kama iko mbeleni atamsema, ataongea na mwanae kuhusu mahusiano. Sikutegemea, mimi nikajua ataongea vile vile kukatakata viuno, lakini ka change, amebadilika. Na nimwambia sasa hivi Kajala pia hata mahusiano yake ameamua kusimama kuhusu mahusiano, asionyeshe mtu wake anadate naye nani, kwa sababu anamheshimu mtoto wake. Nimependa hiyo.